Mtaalamu wa masuala ya uchumi katika kilimo wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Alan Mwaigaga, amesema licha ya serikali kupunguza ushuru na kodi kwa uingizaji wa zana za kisasa za kilimo yakiwemo matrekta makubwa na madogo, lakini mpaka sasa wakulima wanadaiwa kushindwa kutumia fursa hiyo. Mwaigaga ametoa kauli hiyo wakati akitambulisha matrekta makubwa aina ya Case 2 ambayo yameingizwa nchini kwa lengo la kuuzwa kwa wakulima kwa bei nafuu. Taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Naam, ni msimu wa kuandaa mashamba ambao umeshika kasi katika maeneo kadhaa ambayo wakulima wanatarajiwa kulima msimu ujao.
Kama Watanzania tukauchukia umaskini, ni njia sahihi ambayo tunaweza tukaweza kununua tractors.
Serikali imeendelea kupunguza makali ya wakulima kutumia jembe la mkono kwa uzalishaji wa mazao ya kilimo. Idadi ya mashine za kisasa yakiwemo matrekta madogo na makubwa yameendelea kuingia hapa nchini, na sasa bei ya mashine hizi zinadaiwa kuwa rafiki kwa wakulima wa kawaida. Mpaka sasa fursa hiyo Watanzania wanadaiwa kutoitumia.
Kwa hiyo ni njia ya kutumia vyombo vya pesa, lakini ni kuchukia umaskini kuanzia mtu singo ya Watanzania, kila mmoja wetu ambaye ana uwezo, na hasa vijana youth, wapate elimu ya maana ya faida trekta. Nikwambie kwa mfano Cheyo, kijana kama huyu anamaliza chuo kikuu, amemaliza form 4, anataka akaajiriwe. Kumbe angeweza kupata hii trekta akaajiri watu watano, ataajiri dereva, ataajiri mtu wa kulima, watafanikiwa katika kilimo. Kwa hiyo ninachotaka kusema, tusiwatishe Watanzania kwamba ni gharama. Hapana, yule mtu wa Itewe akijiandaa kiuchumi, kifikira, kimtazamo kwamba kilimo cha sasa ni cha kisayansi, anasonga mbele, ananunua hii trekta. Lakini kwa kuanzisha benki ya wakulima ni hatua kubwa sana kwa Watanzania. Isipokuwa wito wangu kwa kauli ya Mheshimiwa Rais, na nashukuru ameinotice hiyo, kuna benki ya wanawake ikawa Nkwepu tu pale, wenye kufanya kazi wakafanya pale pale. Hii kabla hajaondoka, niombe wito rasmi, na naomba sana kama mjasiriamali wa ukweli, kama mjasiriamali kamili kamili wa ukweli na mkulima wa ukweli, kabla hajang'atuka, kanda muhimu ikiwepo Mbeya zihakikishe zina branch na wafanye kama Kimei.
Matrekta ya jamii ya Kesi yameingia nchini ikiwa ni makubaliano ya serikali ya Tanzania ili kurahisisha wakulima kuachana na jembe la mkono ambalo kwa sasa halijawa na tija kwa Watanzania.
Trekta za Kesi zipo kuanzia horsepower 55 mpaka horsepower 600. Tumekuja na ili kukabiliana na changamoto ambazo zinawakabili wakulima. Vile vile tunawasaidia kupitia katika benki ambazo zinawakopesha ili waweze kupata katika masharti nafuu. Kwa upande wa Mbeya tutakuwa na Mwaji Group ambaye ni dila wetu hapa Toyota, hapa Mbeya. Vile vile tunawahakikishia wateja wetu kwenye upatikanaji wa spare pamoja na mafundi kupitia katika network ya madila wa Toyota tuliokuwa nao.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.